Vijana, wazee, kila mtu anajisikia betrayed. They cannot believe Raila is in bed with Ruto. Broad based. Broad based how? Out of the 100 registered political parties in Kenya, two parties are saying broad based. Where are the other? Broad based how? Ukiangalia hii kitu ni mchoro ya watu wachache. Wale wako kwa opposition, akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina Kioni, akina Natembeya, wote, hata akina Matiang'i na wote wako na wananchi, na wananchi ndio wengi. Kwa hivi wasijisikie ati wako wadhaifu.
Pia vile vile ni mwaka jana tu tulimsikia rais akikana na alikuwa amekana kabisa kwamba haezi ruhusu mtu wowote kuingia serikali yake. Je, ni nini inasababisha rais kugeuza maneno yake?
Mtu kutafuta kiti ya rais na apate, na amekuwa kwa serikali kutoka 92 na hajui shida ya uongozi ni gani. Ni kusema alichukua serikali kama hajui kuongoza. Sasa anatafuta usaidizi kila pahali, kwa sababu alichukua usukani kama hajui kuendesha gari. Anajifunza kuendesha gari kama ameshapata gari. Asante sana watu wa media kwa kututembelea. Mimi naitwa Joseph Mbuthia Gichuru, chairman wa Jubilee Nakuru County, na leo nataka tuzungumzie maneno yaliyofanyika jana, kuwekeana sahihi kwa chama cha UDA na chama cha ODM. Na maoni yangu ni ya kwamba sioni hii mkataba waliwekeana saini ikisaidia Wakenya. Mkikumbuka ya kwamba handshake zimekuja mara nne. Ukikumbuka handshake ya Raila na Kibaki ilikuwa ya baada ya machafuko ya nchi yetu, watu 1144 wakafa, kukawa na IDP watu 650,000, mali ya watu ikachomwa, na hiyo yote ililetwa na siasa chafu. Tulipofika wakati wa handshake ya Raila na Uhuru, pia ilikuwa baada ya machafuko. Sasa tena baada ya majenzi wetu kuuawa na wengine hata sasa hawajulikani pahali wako, tumeona handshake ingine. Hiyo handshake zinakuja baada ya watu wetu kufa. Ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu wachezaji wa siasa ni wale wale, na hiyo inatuonyesha hawana haja na nchi yetu. Raila angekuwa bado kwa upinzani, angeweza kukosoa serikali ya Ruto, na Ruto pengine aendeshe serikali vizuri. Hivi ni kusema Ruto anatafuta njia ya kuongeza muda kwa kiti chake. Raila anatafuta comfort kwa serikali, lakini haja yao si Kenya, kwa sababu kama ni Kenya walitengeneza NADCO, kwa hiyo wanasema wata implement. Pengine huenda wanasema wata implement watukue shortcut, kusiwe na referendum. Kweli wana Kenya watakubali? Tungeuliza kabisa Wakenya, mjue tuko peke yetu. Upinzani umemezwa, bunge limemezwa, tunaona kuna majaribio ya kumeza judiciary. Wacha niseme ya kwamba dalili ile tuliona mwaka jana ya vijana wetu kujitokeza wakiuliza serikali yetu ama nchi yetu iongozwe vizuri, Yale yatatokea kutoka sasa huenda yakawa mabaya kushinda yale yalitokea, kwa sababu watu wanaona mchezo wa paka na panya, na hiyo si njia ya kusaidia Kenya. Wakati Uhuru na Raila walisalimiana, yule mtu alikosoa hawa sana, kwa sababu pia hiyo ilikuwa kujihudumu opposition. Ni huyu huyu rais ambaye yuko kwa kiti sasa. Sasa nini ameona aende kwa hiyo maneno alikuwa anaita a mongrel government? Ni nini ameona? Mimi nasema ni maneno tu ya kujisaidia kukalia kwa kiti. Lakini wana Kenya hata wakifanya nini, hii serikali wana Kenya wameona ni ya kuwahudumu, ni ya kuangamisha hawa. Hakuna policy hata moja ya serikali ya Kenya Kwanza inafanya kazi. Si masomo, si afya. Unaambiwa pesa 1.3 trillion imetolewa kwa serikali, kwa treasury. Na bado anasema anapigana na ufisadi. Leo anasema amepiga harambee kwa makanisa marufuku. Yeye ndiye wa kwanza kuvunja hiyo, na watu wanaona, na anafanya macho macho. Ni kusema hana heshima na hiyo kiti amekalia, na hana heshima na Wakenya. Kwa hivi tujitahidi, tujaribu. Wakileta hiyo maneno ya kuleta Prime Minister kwa njia ya nyuma, kwa dirisha, sisi tutasisitiza tuende kwa referendum. Na tunauliza viongozi wetu wa opposition waweke mkazo na washikana, waache tamaa ili wajaribu kuokoa Kenya. Asante sana.
Swali moja tu Bwana Gichuru. Je, ni kama huu ulikuwa mpango wa serikali baada ya ama ilikuwa wameshapanga iwapo Raila ataweza kushinda ile kiti ya AUC na iwapo wataposhindwa, hii ndio ilikuwa plan B?
Maneno ya African Union Commission na maneno ya siasa ya Raila, hata kama ilikuwa mchezo ya Ruto kujaribu kumuondoa hapa ili hapa kuwe rahisi ama nini, pia Raila ni binadamu. Amekuwa kwa siasa, kama pengine alifikiria hiyo kiti itamsaidia miaka yake ya uzeeni, hiyo ni juu yake, kwa sababu hiyo ni mtu binafsi. Lakini tunaongelea juu ya siasa ya Kenya. Inachezwa kwa njia ambayo si right. Wanachezea wana Kenya akili yao kwa njia mbaya.
Je, kwa sasa ni kama upinzani inaisha nguvu hapa nchini?
Ukiangalia vile Gen Z walijipanga na wakashtua hii serikali, umeona Ruto baada ya miezi 3 miezi 4 anataka kubadilisha kabineti yake. Amechanganyikiwa. Kwa hivyo upinzani huko, upinzani si viongozi peke yake. Upinzani iko kwa wananchi wote. Hata wale uliona huko KICC, hao wote ni watu walilipwa. Lakini wananchi wale walikuwa manyumbani wanalia tu kwa shida zao. Ukipea mtu shilingi 500 ama shilingi 1000, anasikia unafuu kwa siku hiyo na anakuja kupiga makofi. Lakini ile tabu hiyo mtu ako nayo kwa hospitali, kwa shule, tabu. Hakuna mtu saa hii si fukara katika Kenya. Kila mtu analia pesa. Kwa hivi hiyo ni sarakasi tu tuliona, according to me.
Kwa mtazamo wako, je, unaona kama huu ni mpango wa 2027?
Hey. Kama ungeangalia jana wakati Ruto alikuwa anaongea, aliita Raila his former party leader. Kwa hivi hii ni Pentagon ile ile tu. Na hii Pentagon ndio ilituletea tabu 207, 208. Kwa hivi wanajaribu kujipanga kwa 2027 ama before, lakini hawana bahati according to me.
Pia vile vile ni mwaka jana tu tulimsikia rais akikana na alikuwa amekana kabisa kwamba haezi ruhusu mtu wowote kuingia serikali yake. Je, ni nini inasababisha rais kugeuza maneno yake?
Mtu kutafuta kiti ya rais na apate na amekuwa kwa serikali kutoka 92 na hajui shida ya uongozi ni gani. Ni kusema alichukua serikali kama hajui kuongoza. Sasa anatafuta usaidizi kila pahali, kwa sababu alichukua usukani kama hajui kuendesha gari. Anajifunza kuendesha gari kama ameshapata gari. Hiyo sio njia. Kwa hivi mimi naona Wanakenya tupige darubini wale watu tunapea viti, kwa sababu tukiendelea hivi Kenya yetu itakwisha.
Na je, mtazamo wako ya pale ya huo mchungaji Mwai ule mwenye Jesus Winner pale Roysambu, tuliona kwamba rais waziwazi akajitolea kumpa shilingi milioni 20 na akasisitiza kwamba ataongeza 100. Je, unaona kama hapo tunafungwa macho, kuna jambo ambalo inaendelea katika hiyo kanisa?
Hiyo sio kanisa ya Mwai peke yake. Wakati tulikuwa karibu 2022 election, uliona ile pesa ilitumiwa kuwahonga viongozi wa makanisa wote, wakahubiri Ruto kama yeye ndiye Archangel, Michael Archangel. Hiyo pesa ya kutumiwa kuhonga na kununua uongozi sio mzuri. Watu hawa wa makanisa wote siku hizi wanaenda na mapolisi, wanaenda na mabuduki. They feel unsafe because they know the money they are getting is rotten money. Ni pesa imeibiwa kutoka kwa serikali. Pahali ya kupea watu huduma, SHA haifanyi kazi. Mahospitali ya private wamekataa kutibu watu kwa sababu serikali inawao sijui 20 billion shillings. Kwa hivi hii pesa ambayo imepelekwa kuhonga makanisa na kusema ni sadaka unatoa, hii makanisa yote imejengwa kutoka miaka ile wazungu walikuja hapa, ni watu kuchangia, mmoja dururu, mwingine shilingi 5. Sadaka haitolewi na kuanaunsiwa. Unatoa kile uko nacho quietly. Sasa wanatoa wakisema kwa sababu ni hongo, na hiyo sio njia. Tungetaka viongozi wetu wa makanisa watubu.
Tunaona pia vile vile vijana ambao tunawaita Gen Z kana kwamba ni kama wanapanga kutembelea ile kanisa ifikapo kesho. Je, kuna ujumbe ambao ungependa kuhimiza vijana?
Vijana wetu kila wakati wakiona makosa wanasalimia viongozi wetu, na kusalimia hiyo waendelee kusalimia, kwa sababu pengine hiyo itasaidia viongozi wetu, hata viongozi wa makanisa waepuke na hii tamaa ya pesa.
Kwa mlengo wa siasa tunaona kwamba rais na Raila hiyo kushikana kwao ni kama wamepata nguvu sana. Je, upande wa hii mlengo mwingine ambao wale ambao wako katika opposition, unaona kama wataweza kusukuma serikali?
Hey, wale wako kwa opposition, akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina Kioni, akina Natembeya, wote hata akina Matiang'i na wote wako na wananchi, na wananchi ndio wengi. Kwa hivi wasijisikie ati wako wadhaifu. Wananchi wako nyuma yao, lakini pia hawa wakionyesha tamaa, basi shida itakuwa hapo.
Tuliona kwamba rais akisema kwamba hii ni broad based, serikali yake ameita sasa broad based za government. Je, unaona ni kama anahimiza nini hao viongozi wengi kuungana naye na kutupilia mbali mambo ya opposition kabisa?
Broad based Broad based how? Out of the 100 registered political parties in Kenya, two parties are saying broad based. Where are the other? Broad based how? Ukiangalia hii kitu ni mchoro ya watu wachache waendelee kuangamiza wale wengi. Hakuna broad based iko hapo. Na watu wengine wanajisikia wako isolated. Why? In Kenya, you think you can isolate the Gema community and you think you are leading? Unajidanganya.
Pia vile vile tuliona wananchi wengi juzi tu ambapo baada ya Raila kuweza kupoteza ile kiti ya AUC walisherehekea sana kujihimiza kwamba ama kufahamisha wengine kwamba sasa Raila amerudi kutukomboa. Hivi sasa wana feeling kama wako betrayed, wanaona sasa kama Raila amewaonyesha mgongo. Je, ungependa kuwafahamisha namna gani wananchi?
Vijana, wazee, kila mtu anajisikia betrayed. They cannot believe Raila is in bed with Ruto. We feel betrayed because you will see within these 2.5 years, nothing will change. Looting of Kenya economy will continue. Service will not be improved within these 2 years. Taxation, stupid taxation. Wewe unakatwa mshahara yako nusu, alafu usikie ati utasaidika aje na hii miaka 2? I don't see any change because of this handshake. Asante sana.